Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, okay, basi leo ikiwa ni Machi ya tarehe 18 mwaka 2020, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo tunafungua uwanja na gazeti la Risasi. Risasi kurasa za mbele hapa inajuza kwamba mtoto alivyonusurika ajali ya moto wa gesi. Okay, Rosa Rose atoa somo la urembo. Okay, Asha Bote hataki kusikia habari za kuhongwa. Asha Buheti huyo. Viongozi warembo wanaopiga mzigo. Aha, wapo. Okay, Wema Mondi kimeeleweka. Tanasha kumburuza Mondi mahakamani. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Risasi na tujuza kwamba kisa corona shule zote zafungwa Bongo. Okay, na hapa ni kwamba madaktari msitishwe, fanyeni haya, mkiambukizwa corona msife. Aha, ujumbe huo. Okay, twende gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba mtikisiko, serikali yasimamisha ligi zote, njaa kutikisa klabu. Naam. Kitasa Simba atajwa Yanga. Kihamia ubinafsi ni tatizo Jangwani. Huyo Kihamia huyo. Naam, twende gazeti la Mwana Spoti kurasa za nyuma hapa inajuza kwamba ndio vile michuano Ulaya yasimama, Liverpool kusaka ubingwa wake. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele inatujuza kwamba uamuzi mzito, serikali yaamuru kufungwa kwa shule kuanzia chekechea hadi kidato cha sita kutokana na corona. Vifaa vya kujikinga na maambukizi juu, wananchi wachukua tahadhari. Okay, habari picha yapo. Twende gazeti la Mwananchi upande wa michezo inatujuza kwamba corona yatikisa serikali yasimamisha michezo. Twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa sasa mbele hapa inajuza kwamba heka heka ya corona, heka heka ya corona, uamuzi wa serikali shule zote kufungwa kwa siku 30, mikusanyiko yote ya kisiasa, michezo marufuku, semina, mikutano nayo yapigwa stopu. Hoja za wananchi, msongamano wa vyombo vya usafiri ipunguzwe, vimiminika vyenye dawa viwekwe kila kituo, elimu ya kujikinga iendelee kutolewa makundi yote. Naam, twende gazeti la Mtanzania upande wa michezo hapa natujuza kwamba Lulu azipongeza tuzo za AMVCA 2020. Ligi kuu bara yasimamishwa, ni agizo la serikali. Kambi Taifa Stars yavunjwa. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele hapa inajuza kwamba Lema ashtuka polisi kudaiwa kumsaka kwa mitutu hotelini. Serikali ya charuka yachukua uamuzi mgumu, shule zote zafungwa kwa siku 30, mikutano michezo yapigwa stop, bei za sanitizer, maski za paa na kuadimika. Taarifa tupate katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa pili, wa tatu, wa nne na wa 23. Mgonjwa wa kwanza nchini azungumza. Okay, taarifa pale katika ukurasa wa pili. Tuangazie la michezo. Nipashe panda michezo inatujuza kwamba corona yatibua ubingwa Simba, serikali yaizuia kutangaza mapema, benchi la ufundi kukutana leo kujadili. Beki Stars azuiwa Sauzi kwa corona. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwa sasa mbele kabisa tunajuza kwamba kaya 550 zazingirwa na maji Rufiji, mikakati kabambe kudhibiti corona, serikali yafunga shule zote kwa siku 30, yazuia mikusanyiko michezo yote. 7 mbaloni kwa wizi wa mabilioni. Okay, wahamiaji haramu 6 wa Ethiopia wanaswa. Twende gazeti la Habari Leo upande wa michezo unatujuza kwamba ligi kuu yapigwa stopu, Mobeto mbioni kuachia kazi mpya, ukurasa wa 21 utapata hiyo taarifa. Euro 2020 kuchezwa mwakani. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele natujuza kwamba serikali yazifunga shule zote nchini. Waziri mkuu asema uamuzi huo utadumu kwa siku 30. Mikusanyiko yote ya watu yazuiwa kujihadhari dhidi ya corona. Wafanyabiashara wasitisha ziara, pia ziara za nje.
Okay, wafanyakazi kizimbani kwa kutakatisha bilioni 2.2. Twende gazeti la Majira upande wa nyuma inajuza kwamba serikali yasimamisha michezo nchini kuepuka corona. TFF wavunja kambi ya Taifa Stars leo kutangaza mwelekeo wa utekelezaji agizo. Simba waiburuza Yanga kwa rekodi VPL. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele hapa tunajuza kwamba IGP Sirro atoa agizo muhimu kwa wanasiasa. Corona yazua mshindo. Yapo habari picha. Polepole amlipua Mbowe kuhusu corona. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru hapa inatujuza kwamba serikali yasimamisha ligi. Gazeti la Uhuru upande wa michezo kuu, pambano la Mwakinyo la hairishwa, mamilioni Yanga kizaazaa. Twende gazeti la Jiji. La Jiji kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kizaazaa cha corona, maski bei juu Dar es Salaam. Ufafanuzi kuhusu corona, piga simu bure 0800 110124 au 110125 au 110037. Okay. Aha, serikali hatari ya virusi vya corona. Serikali yazifunga shule zote za awali sekondari. Wanafunzi watakiwa kukaa nyumbani siku 30. Semina, mikutano waahirisha, sherehe zikatishwe. Wanaouza vifaa kinga kwa kurangua kukamatwa. Polepole Mbowe anashangaza sana. Anashangaza sana Polepole Mbowe au wanasiasa. Tugeuze nyuma katika la Jiji pale michezo inajuza kwamba corona kuipokonya ubingwa Liverpool. Serikali ya Tanzania yaikatia denge corona. Tuende katika la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa mbele inajuza kwamba corona kiama, serikali yafunga shule zote, yazua warsha, semina, michezo na mikusanyiko ya watu kila kona, mgonjwa watoa hofu wa Tanzania. Agizo la Mbowe la vuruga CCM. ACT Wazalendo ushindi Zanzibar 100%. Tugeuze nyuma katika Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa michezo inatujuza kwamba VPL yasimamishwa, serikali yasitisha michezo, kambi Taifa Stars yavunjwa. Hatima ya kina Moringa mikononi mwa email. Twende gazeti la The Echo. The Echo kurasa za mbele hapa inajuza kwamba CCM dangers rise over coronavirus spreads. Request other to Emirates how to recover this coronavirus tips to reduce risk of infection. First of all, they say that wash your hands after use soap and water or an alcohol-based hand rub. Okay, they say that here, cover over your mouth, nose if you are cold or sneeze with the inside of your elbow. Don't get close anyone who has a cold or flu-like symptoms. Go to the doctor if you have fever, cold or feel that it's difficult to breathe. If you go to the market, don't touch animal or anything in the area, they say. They stay. Okay, the way they stay is okay. Tugeuze nyuma gazeti la The Echo upande wa michezo inajuza kwamba Lionel Messi deny he will pay 3.25 million pound to help Ronaldinho. Aha, okay, basi hayo ndio magazeti tunakuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa za magazeti na yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Kazi yetu ni kukujuzeni yale yanayojiri nje na ndani, tahadhari za hapa na pale. Kwa kuwa makini sana kwa mfuatiliaji wa kwanza, bofya hicho kitufe ili uweze kupata taarifa za uhakika zinazojiri nje na ndani mwa Tanzania, na special janga la corona, ili tuweze kujua jinsi gani ya kujikinga, na namba za simu zimeshatolewa hapo na mamlaka ya afya. Tutakuwa tunakujuza kila kinachojiri na asanteni sana, na natakia muwe makini na tuepuke mikusanyiko ya watu na safari zisizo za lazima.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.